Shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Nimejaa na furaha sana kushiriki neno la Bwana, maana neno la Bwana litatuokoa. Leo ningependa niongelee muhusishe Mungu kwa mambo yako, maana Mungu ako na wakati yako. Unajua binadamu wako na shughuli nyingi sana, wanaweza kukusahau. Mtu unaweza kupata pengine alikuahidi nitakupa kitu fulani, nitakufanyia jambo fulani, alafu kwa ajili ya shughuli nyingi anasahau. Lakini Mungu hakuna siku atasahau. Kila wakati Mungu anatazamia watu wake. Kwa ile kitu ambacho kinakusumbua, muhusishe Mungu na Mungu atakushughulikia. Unajua kuna mama aliniambia, tulikuwa tunaenda kwa huduma, ni mzee, akaniambia hata Mungu haezani kusuluhisha shida zake, na akakuwa pale mkali akatufurusha. Maana pata huyu ni mtu ambaye ameona mahitaji yake na shida zake zimekuwa nyingi sana, mpaka haoni Mungu anaweza kumsuluhishia hizo shida. Na kuna watu wengi sana ndio maana wanatoroka kanisani, wengine wanatoroka manyumbani. Unapata kwanza wanaume, unapata mwanamume alitoroka miaka 15, miaka 16, 20, 30, mpaka mwingine juzi alipotea miaka 44 ndiye anarudi nyumbani. Utapata huyu mtu ukimkalisha chini atasema ni shida zilinilemea, nikaenda kutafutia familia yangu, nikaenda nikiendaga. Huyo si Mungu. Msuluhishe Bwana kwa mambo yako. Licha ya shida yoyote ile unapitia, chochote kile ambacho kinakukumba, muhusishe Mungu kwa hiyo jambo na Mungu atakupa suluhu. Nataka tusome kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 29 mpaka 33. Maandiko yanasema, wakatoka katika sinagogi wakaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Simioni na Andrea. Yakobo na Yohana walikwenda pamoja nao. Basi mama mmoja mkwewe Simoni alikuwa kitandani ana homa kali. Wakamwarifu Yesu mara alipowasili. Yesu akamwendea huyo mama, akamshika mkono, akamwinua, na ile homa ikamwacha, akaanza kuwatumikia. Jioni jua ilipokwisha tua, wakamletea Yesu wagonjwa wote na watu waliopagawa na mapepo na pepo. Watu wote wa mji ule wakakusanyika nje ya mlango, naye Yesu akawaponya wote watu wengi waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Aliwafukuza pepo wengi, lakini hawakuruhusu kusema kitu, maana walikuwa wanamjua yeye ni nani. Hadithi hii ama tukio hili ni kitu ambacho kilifanyika hapa duniani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya dini ya Kikristo, maana ya mambo yote imenakiliwa hapa ni mambo ambayo yalitokea, ni mambo ambayo ilifanyika. Na hii historia, Marko ni yule kijana ambaye alifuata Petero kwa karibu sana. Ni kijana ambaye alijitolea kwa huduma. Ndio maana hii maandishi yake ikakubalika. Ni kijana ambaye alifanya huduma na Petero, akafanya huduma na Paulo, akafanya huduma na Barnabas. Yeye na Barnabas walikuwa wale ni cousin. Sasa huyu kijana Mungu akamwezesha kunakili mambo haya. Hii ni baada sifa ya Yesu imetanda kote, miujiza yake imesemeka kote. Yesu akaenda moja kwa moja kwa nyumba ya Simioni.
Akaenda pale akafuatwa na Yohana na Yakobo na mama ya Simioni, mama mkwe, mama ya mke wake alikuwa mgonjwa, alikuwa na homa mbaya sana, alikuwa anaugua, alikuwa amelazwa pale kitandani. Alafu tunaona hapa Petero anamhusisha Mungu katika mambo hiyo, anamhusisha Mungu katika magonjwa ya mama mkwe wake, naye Mungu anamsongelea, anamguza na anamponya. Na watu wanasikia Yesu katika hiyo mji, wanakuja wengi, watu wenye magonjwa tofauti tofauti, wale watu ambao wamepagawa, wale watu ambao wamepungukiwa, wanakuja kwa Yesu na Yesu anawapa uponyaji. Hii mji ya Galilaya, Yesu alifanya mengi sana, aliponya magonjwa nyingi sana, tatizo tofauti tofauti, maana watu walimuhusisha kwa mambo yao. Watu waligundua kulikuwa madaktari, lakini watu waligundua Yesu ndio tabibu wa kweli. Yesu ndio ako na suluhu ya kweli. Idadi ya watu ambao wanaenda kwa waganga imeongezeka, maana watu wamekosa imani na Mungu, wamekosa kumsuluhisha Mungu, kumuhusisha kwa mambo yao. Ndio maana tunajuta, ndio maana tuko kwa shida. Uongozi kilemea watu wanatafuta njia mbadala, badala ya kukuja kwa Bwana, kuambia Bwana kwa hii shida ndio inatukumba. Na napenda Mungu sana, anaacha vyote, anashughulikia yoyote yule ambaye amemuhusisha kwa mambo yake, hata kama ni shida gani, bora umemuhusisha tu, anaacha yote, anakuhudumia. Ile kitu ambacho badala kuua mke wako ama mme wako, muweke kwa Bwana, muhusishe Bwana na Bwana atanyoosha mambo. Jana usiku kuna jamaa amechapa mke wake vibaya sana, wakaanza vita pale hadharani. Naye ni mambo ambayo ungeleta kwa Bwana. Ambia Bwana, kumbuka mme wangu, kumbuka mke wangu, jambo lolote lile mletee Bwana. Wakati ule wa Sara, malaika walimkumbusha Sara kama iko jambo ambaye Bwana hawezi kusuluhisha, na ikagundulika hakuna jambo inaweza kumshinda Bwana. Huyu mama alikuwa mgonjwa sana, alikuwa analazwa, inaonyesha kwamba hakuwa na nguvu, alikuwa mdhaifu mno, lakini Yesu aliacha vyote, akamshika mkono na akamponya. Ile kitu ambacho kinakusumbua, iwe ukosefu wa kazi, muhusishe Bwana. Iwe ni biashara, muhusishe Bwana. Iwe watoto wako wamekuwa vitu ambavyo uelewi, shetani ananyakua watoto, shetani ananyakua wanarika, wanakuwa na rebellion, wanakuwa ni watu ambao wasikii neno. Wasuluhishe kwa Bwana, waambie Bwana, hao watoto ni wewe ulinipa. Na tunaona mtumishi wa Mungu Isaka, wakati Ibrahimu mke wake alikuwa na shida ya utumbo, Ibrahimu na Sara hawakumhusisha Bwana, walijaribu mbinu za kibinadamu na wakaleta aibu. Lakini Isaka alimhusisha Bwana, akaomba Mungu na Mungu akasikia kilio chake na akafungua utumbo ya mke wake na akapata mtoto. Muhusishe Bwana kwa mambo yako. Simeoni alijua suluhu iko hapa. Yesu amejileta, akasema lazima nimwambie kitu ambacho kinanisumbua, ugonjwa ya mama mkwe wangu, na Bwana akamponya. Na watu wakakuja, watu wa magonjwa mbalimbali, na Bwana akawaponya. Mungu anaweza kukubariki. Bado wakati wowote unamuita, anaacha vyote, anakushughulikia. Yule mtu ambaye amechukua muda wake kumlilia Bwana, anaacha vyote, anakushughulikia. Kama ni shida ya karo, muhusishe Bwana, atakushughulikia. Kama ni shida ya kodi, muhusishe Bwana, atakupigania. Hivi sasa tunavyoongea, ndoa za wasanii zinavunjika kila uchao. Watu wanatalikiana kila siku, wasanii wale magwiji. Kwa hiyo ndoa, wakati mambo iendi visivyo, muhusishe Bwana, muhusishe Bwana. Wacha kukimbilia mitandao ya kijamii kutafuta maarifa ya binadamu. Wewe mlilie Bwana na ataponya hiyo nyumba. Usikuwe wa kwanza kwenda pale kwa redio, maana wale watu wenyewe ndoa zao zimewashinda. Mlilie Bwana, ako na suluhu. Usisha Bwana kwa mambo yako. Unajua kuna mawazo ya kibinadamu na kuna mawazo ya kiungu. Watu wengi wanaongozwa na mawazo ya kibinadamu, na mawazo ya kibinadamu ni mawazo ambayo inaongozwa na shetani. Tunakumbuka wakati Yesu akaambia mitume, wafuasi. Unajua walikuwa mitume baada ya Yesu, lakini kabla ya Yesu walikuwa wafuasi. Akawaambia, nitakufa na baada ya siku tatu nitafufuka. Petero akainuka akamkemea, unasema mambo gani? Na Yesu akamkashifu vibaya sana, akamwambia shetani, niondokee hapa. Na maandiko inasema Petero alikuwa na mawazo ya kibinadamu. Mawazo ya kibinadamu ndio ile shetani anaingilia kati na anakuambia wewe usiweke Mungu kwa hii mambo, usitafute mausia ya Bwana, usitafute suluhu ya Bwana. Hapa Yesu atasaidia, hapa Mungu atasaidia. Hiyo ni mawazo ya shetani. Unapata mtu mkubwa anajitia kitanzi, atazami nyuma, atazami nani atalinda familia yake, atazama nani atalinda mke wake, nani atalinda watoto wake. Ni shetani amemwambia hii tatizo ni ngumu sana. Leo ningependa nikuambie, Yesu ako na suluhu ya kila jambo. Yesu ako na suluhu ya mambo yote. Yeye ni yote zaidi ya yote. Simeoni hakuchelewa, alimuhusisha Bwana moja kwa moja, akamwambia, tazama, mama mkwe ndio huyu hapa kitandani. Alimuhusisha moja kwa moja, alimuhusisha moja kwa moja, na Bwana akatenda. Mungu ana maandiko inasema anaacha kondoo 99 anaendea ule mmoja, maana pale kuna hitaji. Kuja kwa Bwana uone ukuu wake. Mungu ako tayari kukushughulikia na ako na muda nawe, ako tayari kukusikiza, ako tayari kukuhudumia. Ningependa tusome nikuonyeshe jinsi Bwana ako na muda na wewe, jinsi Bwana ako na wakati mzuri na wewe. Tukisoma kitabu cha Luka 24, Bwana ako na muda mwingi na wewe, ako tayari kukusikiza na ako tayari kukuhudumia. Hii ni hadithi ya Yesu baada ya kufa, na hii ni ile wakati ambayo alifufuka. Watu wengi hawako wanajua amefufuka. Luka 24 kuanzia mstari wa 28, Biblia inasema walipokaribia kile kijiji alichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari, lakini hao wakumsihi wakasema, Wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijijini, akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Hii ni hadithi ya ndugu ambao walikuwa wanatembea wakihadithiana matukio ya kifo cha Yesu. Ile mambo ilitokea pale msalabani. Mmoja anaitwa Cleopas. Walikuwa pale wanasengenya. Yesu akatokea katikati yao, akaingilia kwa hiyo hadithi. Wakaanza kumwambia, wakaambia Yesu, situ ukuje kwetu. Yesu akaingia akawahudumia, akakubali, akakuwa na muda nao. Wapita njia, Yesu anakuwa na muda na wapita njia, anawahudumia, anawafungua macho. Yesu anakuwa na muda. Yesu ako na muda nawe. Alikuwa na muda na kina Cleopas, watu ambao wanatembea tu, watu ambao wako na shughuli zao. Yesu anakuwa na muda, anaacha mambo yake, anaenda nao. Mungu mwema mzuri sana. Walikuwa pale katika njia ya Emmaus, wakakutana na Yesu. Yesu akajipa shughuli. Tunajua watu kama kina Mary na Martha, Yesu alikuwa anawatembelea, maana Yesu alikuwa na muda nao. We pia leo ako mlangoni anabisha, anataka kutembelee, anataka kutendea mambo makubwa, anataka badilishe maisha yako, anataka akupe ushuhuda, lakini wewe unamfungia nje. Wewe hautaki kumuhusisha kwa mambo yako. Wewe hutaki mambo yako akuwe karibu. Tunafaa tujue Yesu ako tayari kukutana na watu, ako tayari kukuhudumia. Yesu alikuja kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ilikuwa kukomboa binadamu kutokana na minyororo ya dhambi. Akamwaga damu yake ili aweze kukuosha. Sababu ya pili ambayo tunaongelea leo, alikuja kuboresha uhusiano kati ya mtu ambaye ni muovu na Mungu ambaye amekamilika, Mungu ambaye ni hana dhambi. Na ya tatu, kukupa uzima wa milele. Kwa hivyo uhusiano unaboreshwa, anatia bidii kuboresha uhusiano kwa kukupa sikio, kwa kuwa tayari kukuhudumia, lakini we mwenyewe unamweka kando. Yesu alikuwa na muda hata na watu ambao ni waovu, watenda dhambi, watoza ushuru. Yesu alikuwa na muda nao. Tukisoma kitabu cha Luka, nataka tu nikuonyeshe jinsi Yesu alikuwa na muda na watenda dhambi. Alikuwa na muda mno na watu ambao hawamtambui, watu ambao ni wafisadi. Luka 5:27. Biblia inasema baada ya haya Yesu akatoka nje akamuona mtoza ushuru mmoja aitwaye Lawi ameketi ofisini. Yesu akamwambia, nifuate. Lawi anaitwa Mathayo, anaitwa Levi kwa lugha ya Kimombo. Alikuwa katika ofisi yake Alikuwa kama we vile unaingia kwa ofisi yako. Alikuwa kama we vile unaingia mahala pako pa kazi. Lawi alikuwa kwa ofisi yake. Yesu akamuona, akamwambia nifuate. Naye akaacha yote akamfuata. Lawi akamwandalia Yesu karamu kubwa nyumbani mwake, na kundi kubwa la watoza ushuru na watu wengine walikuwa wameketi pamoja nao. Mafarisayo na walimu wa sheria wakanung'unika wanafunzi wake wakisema, kwa nini mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akawajibu, wenye afya hawamhitaji daktari, wanaomhitaji ni wale walio wagonjwa. Siku njema kuwaita watu wema, si kuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi wapate kutubu. Huu ni Yesu anavyozungumza wakati aliambia Lawi nifuate. Lawi aliacha vyote akafuata Yesu, akaacha shughuli zake akafuata Yesu, akapeleka Yesu kwa nyumba yake. Yesu akaacha vyote akasema, leo nahudumia Lawi. Nawe watoza ushuru wenza, wafanyikazi wenza ambao walikuwa wamejulikana na walikuwa wamechukiwa sana. Unajua watoza ushuru walichukiwa sana, maana walikuwa vibaraka. Walikuwa vibaraka wa utawala ya Warumi. Walikuwa wanatoza ushuru, wanapeleka pesa katika taifa ya Warumi. Kwa hivyo Waisraeli, Wayahudi waliwachukia sana. Tunatoa jasho, pesa zetu zinaenda nchi ingine kutengeneza nchi ingine. Kwa hivyo walikuwa wamechaguliwa, wameangaliwa kama ni wale watu wasaliti, walichukiwa sana. Lakini Yesu ako na muda kwa mtu ambaye amechukiwa, kwa ule mtu ambaye amedharauliwa, kwa ule mtu ambaye anaangaliwa kama adui. Yesu ako na muda naye. Na wewe unasema Yesu hana muda nami, ndio maana uombi. Unaulizwa ulikanyaga kanisa lini mwisho, hata huwezi kukumbuka. Unaulizwa ulisoma Biblia lini mwisho, hata huwezi kukumbuka. Hauna wakati na Bwana. Unaulizwa siku ya mwisho ulifanya kazi ya Mungu ilikuwa lini, haukumbuki. Wengine wanakanyaga kanisani siku ya kuvuka mwaka, wadanganye Bwana kwamba ni watu wa Mungu. Chukua muda wako na Mungu. Angalia Zakayo, mtoza ushuru mwingine. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru ambaye pia alikuwa na cheo. Yesu anamhudumia. Yesu anahudumia Zakayo. Ukisoma Luka 18, Yesu anamwambia Zakayo, leo mimi ni mgeni wako, leo nataka nikuhudumie. Mungu anataka kuhudumia mtu leo. Mungu anataka kubadilisha hatima ya mtu leo. Mungu anataka kubadilisha mkondo wa maisha ya mtu leo, lakini mtu ndio ana shughuli na Bwana. Zakayo aliacha vyote akamfuata Yesu. Lawi aliacha vyote akamfuata Yesu. Maana ukiacha vyote kwa ajili ya Yesu hautapoteza. Mitume wakauliza Yesu, tumeacha vyote tutapata nini? Tumeacha wake zetu, tumeacha mashamba yetu, tumeacha biashara zetu kufanya kazi yako, faida ni gani? Yesu akawaambia, mtapata mara 100 hapa duniani na mtapata mara 100 huko mbinguni. Hakuna kupoteza kwa kazi ya Bwana. Muhusishe Bwana kwa mambo yako, uone mambo ikibadilika. Yule mwanamke Msamaria, historia wana wa Israeli walichukia Wasamaria sana. Wasamaria ni kizazi ambacho kiliundwa kwa mchanganyiko ya wana wa Israeli na watu wa mataifa. Wakati ule mfalme wa Babiloni ambaye anaitwa King Nebuchadnezzar alichukua wana wa Israeli, kuna wale ambao walisalia, na wale ambao walisalia waliweza kutangamana na kuoana na mataifa mengine, wakapata kabila ya Wasamaria. Walidharauliwa sana, walichukiwa sana, naye Yesu alikuwa na muda nao. Yesu akakumbuka Msamaria, mtu ambaye amebaguliwa, mtu ambaye amedharauliwa, mtu ambaye amechukuliwa kana kwamba si mtu wa maana. Mungu anakuwa na muda naye, anasikiza Msamaria, anasema na Msamaria. Mungu atasema na wewe. Mungu anataka kuwe na muda naye. Don't be too busy for God. Wakenya na Afrika, we are too busy for God. Lakini ukiangalia shida inazidi, shida si haba, maana tumemsahau Bwana. Hatuna wakati na Mungu, tuko na wakati na mambo yetu, lakini Mungu tunambagua. Mungu hatumpei heshima na tunapata shida sana. Ukiangalia kiuchumi, kimazingira, kinidhamu, mambo imeharibika sana, maana hatuna wakati na Mungu. Yesu ako na wakati mpaka na watoto. Ukisoma kitabu cha Marko 10:13, Biblia inatuambia wakaleta watoto kwa Yesu ili aweze kuwekelea mikono wabariki. Mitume wakainuka, wakakashifu, wakaambia Yesu, wakajaribu kukuza watoto, naye Yesu alisimama kidete akawakemea, akasema, wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa Mungu inafananishwa nao. Mungu ako na wakati na watoto, na we pale hauna wakati na Mungu. Ako na wakati na watoto, ako na wakati baka na watoto. Wewe unasema Mungu hana wakati na mimi, kwa hivyo hakuna haja hata kuomba, hakuna haja hata kumlilia, hakuna haja hata kumtafuta, hakuna haja ya kumshujudu, hakuna haja ya kumwabudu, maana hata nisaidia. Na hapa tunafundishwa Yesu alikuwa na muda na watoto. Yesu akakuwa na muda na Wafarisayo. Yesu akakuwa na muda na watu ambao ni watoza ushuru. Yesu akakuwa na wakati na kahaba. Alihudumia kahaba, yule mtu ambaye anataka kupigwa mawe. Yesu ako na wakati naye. Yesu hakumpita tu, bali alimhudumia, maana ako na wakati na kahaba. Wakati ambapo ule kahaba ambaye alikuja, Mary Magdalene, ambaye alikuja kwa ile nyumba ya mtoza ushuru, Biblia atuambia nini? Yesu alisema mwanamke amefanya kilicho bora, alikuwa na muda naye. Yesu alikuwa na muda na wale watu ambao walipooza, wale watu walipooza 10, alikuwa na muda nao. Ningependa usome kitabu cha Luka 17. Yesu ako na muda na sisi sote. 17:11. Biblia inasema Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu, alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu mwalimu, tuone huruma. Alipoona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Ni watu ambao walikuwa wamepooza, na kama ilikuwa historia na desturi ya wana wa Israeli, wale watu ambao walikuwa wamepooza walikuwa wanatolewa nje ya mji, walikuwa wanatolewa nje ya mji, walikuwa wanabaguliwa. Kwa hivyo watu 10 wakasikia Yesu, wakamwona Yesu anapita, wakapaza sauti, naye Yesu akasema, ani watu wamebaguliwa, ni watu ambao wametolewa nje ya mji, mimi nitawashughulikia. Na Yesu akasikia kilio chao na akaweza kuwaponya na kuwasamea dhambi. Mungu ni Mungu mwaminifu sana. Hakuna jambo ambayo inamshinda. Kwa nini tumsuluhishe, tuweke shida zetu kwa Mungu? Mbona tutafute Mungu? Mbona tulete shida zetu zote kwa Mungu? Mbona tumuhusishe Mungu katika mambo yetu? Mbona tuhusishe Mungu katika familia zetu? Mbona tuhusishe Mungu katika tajriba zetu? Mbona tuhusishe Mungu katika mambo yetu yote? Mbona tuhusishe Mungu katika biashara zetu? Ningependa tusome Mathayo 11 mstari ule wa 27. Mbona tumuhusishe Mungu? Biblia inatuambia 11:17. Biblia inatueleza 11:27. Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Hakuna amjuae Mwana ila Baba, wala amjuae Baba ila Mwana, na yote yule ambaye Mwana anampenda kumfunulia. Kwa hivyo Mungu amemkabidhi vitu vyote Yesu. Ndio maana tunamsuluhisha. Amemkabidhi utawala, amemkabidhi utukufu, amemkabidhi vyote. Biblia inasema vyema sana, Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Kama ni mwanamke unataka kuoa ama mwanamume unafika umri ya kuoa, kwa Yesu kuna vyote. Anasema Baba yangu amenikabidhi vyote. Unataka kitu kizuri, kiko kwa Yesu, maana Mungu amemkabidhi vyote. Unataka afya, ako nayo. Unataka maisha mazuri, ako nayo. Unataka maisha ibobee, unataka kukuwa mtu wa maana, Yesu ako na kila kitu. Unataka maisha ya raha, Yesu ako na vyote. Unataka njia yako ifunguke, Yesu ako na vyote. Ningependa siku ya leo, popote pale ulipo, muhusishe Bwana kwa mambo yako. Wacha Bwana achukue ushukani. Wacha Bwana atawale mambo yako. Wacha Bwana akupiganie na utakuwa na ushindi. Tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, siku ya leo twakuhusisha kwa mambo yetu, mambo ya kifamilia, mambo ya kikazi, Bwana, mambo ya popote ambapo tunaishi. Bwana, tunakusuluhisha, tunakuhusisha Bwana, tunakuhusisha kwa mambo yetu yote. Bwana, chukua ushukani, maana wewe ndio unaweza mambo yote. Sifa na utukufu zikurudie daima, maana unatupenda Mungu wetu. Bariki maisha yetu, bariki kazi ya mikono yetu, panua mipaka yetu Mungu wetu. Tunasema ni asante kwa ajili ya taifa la Kenya, tunasema ni asante kwa ajili ya amani, na tunaomba Bwana ponya uchumi yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya giza tuisambaratisha katika jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka juu ya maisha yetu, hauna mamlaka juu ya hatima yetu, hauna mamlaka juu ya chochote ambacho tunafanya, hauna mamlaka juu ya familia zetu, hauna mamlaka juu ya mapito yetu, hauna mamlaka juu ya afya yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe unatenda mambo makubwa, ndio maana tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante Yesu, maana unajua Bwana, unajua kitu ambacho tunafanya. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai kutoka leo utamhusisha Bwana katika mambo yako na mambo yote itakwendea shwari. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja kwa YouTube, utapata pale anwani ERICK Sublime, ERICK, ERICK Sublime. Inasalia kuwa anwani yetu, na utaona pale video vingi ambazo zinashughulikia masuala tofauti tofauti. Ningependa sana nikusii like, share, comment na uweze kusubscribe ili uweze kuona video ambazo vinaibuka kila siku, na utakuwa baraka sana. Ningependa nikuhimize usimame pamoja nasi. Ukitazama giza imetanda. Tungependa hii somo, ningependa nirefushe kidogo, lakini kwa ajili ya upungufu ya mwangaza. Unaweza kuwa baraka. Mungu aguze moyo wako leo, useme leo nasimamia mwangaza, nasimamia tripod, nasimamia light, nasimamia kitu fulani, na utakuwa baraka kwa hii huduma. Unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa. Nambari ya Mpesa ni 0725102528, 0725102528. Unaweza kuleta ama unipigie simu, nitakufikia na nitaweza kupokea na itakuwa baraka sana. Hiyo namba tu nitumie ujumbe au nipigie simu. Kama Mungu ameguza moyo wako, usimame na hii huduma kwa hali na mali, tuweze kupata tripod ili tuweze kuwa na mwangaza, tutoe video ambavyo viko na ubora kwa utukufu wa jina la Yesu. 0725102528. Tuko katika soko MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Kuja moja kwa moja, chumba ikiwa 245, 245, utatupata mahali pale, na tunashukuru jina la Bwana na tunakuombea usiku na mchana ili Mungu aweze kupanua mipaka yako, ukuwe wa baraka kwa familia yako, kwa nyumba yako, na ukuwe wa baraka kwa taifa la Kenya. Ubarikiwe sana, uinuliwe sana, na Mungu akupiganie na kupenda sana sana. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Barikiwa sana. Usahau YouTube ERICK Sublime. Mungu akubariki, akuonekanie, akushindanie. Masalam.